Unanipa majaribu ambayo nashindwa hata kuyahimili ndugu yangu. Mwanzo umeniambia nikachimbe kaburi, nimechimba kaburi. Sasa hivi unaniambia tena nikakuzike. Mbona unataka kunipa kesi ndugu yangu? Hivi tangu lini mtu akazikwa akiwa hai?
Nisikilize wewe. Nimeshazungumza, siongee tena mara mbili. Wewe ndo utakayenizika.
Sina nuru, mweusi mfano wa kunguru.
Ngoma, swala la kaburi nimeshafanikiwa kulichimba. Lakini ninachojiuliza mpaka sasa hivi ni nani ambaye tunaenda kumstiri katika lile kaburi, ikiwa nyumbani kwako hakuna dalili yoyote ya msiba. Unaweza kunieleza ni nani ambaye tunaenda kumstiri katika lile kaburi?
Kwanza nashukuru sana kwa sababu kazi ya kwanza umeshaifanya. Najua natamani kujua kwamba nani anaenda kuzikwa katika ile kaburi, lakini kuna kazi ya pili nataka nikupe.
Ni kazi gani hiyo? Na siwezi kufanya kazi nyingine mpaka nijue ni nani ambaye tunaenda kumstiri katika lile kaburi. Huwezi kunifanyisha kazi tu kama kilago wako. Nieleze ni nani tunaenda kumstiri katika lile kaburi niliyotoka kulichimba.
Okay, nisikilize kwa makini. Mimi ndo natakiwa kwenda kuzikwa na unatakiwa ukanizike saa 7 ya leo. Alafu kuwa makini sana katika hicho. Wewe ndo unatakiwa unizike mimi. Ifikapo saa 7 ya leo unatakiwa uchukue mwili wangu na ukauzike makaburini. Narudia tena, narudia tena, weka akilini. Ifikapo saa 7 unatakiwa uchukue mwili wangu ukanizike makaburini.
Ngoma, usitaki kucheza na akili yangu. Hivi ni mtu gani ambaye anaweza kujichimbia kaburi ingali kwa hai? Ile liko sawa.
Nisikilize nikwambie, hayo mambo mengine achana nayo, hayakuhusu. Ni lazima nijue siri iliyoko ndani ya kaburi. Kwa ni lazima, lazima, sio ombi, ni amri.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru.
Mume wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tulizungumze. Nimeingia ndani, nimeona kitu cha kutisha sana na cha ajabu. Nimeona humo ndani kuna sanda, na ukiangalia hakuna msiba wote ambao umetokea, aidha kwa ndugu zako hivi karibuni au hapa. Kiukweli nimeogopa sana, lakini nikaona kwamba labda nikuulize. Yaani mpaka sasa naogopa hata kuingia ndani. Naomba kujua.
Mke wangu, yaani sijajua ni kwa nini Waafrika wamejijengea tamaduni mbaya sana. Sasa naona na hizo tamaduni naweza na kuingia sana. Yaani mtu akiona sanda anaona kitu cha ajabu sana. Sanda mbona ni vazi kama vile ulivaa kijola hicho. Sanda ni vazi la kawaida tu. Na labda nikwambie kitu kimoja. Zile sanda ulizoziona mule ndani bwana, ile sanda ni ya kwangu mimi.
Mume wangu, yaani serious umechanganyikiwa. Tena umechanganyikiwa kabisa. Mirembe hiyo tunaenda tunaenda, umechanganyikiwa kabisa. Unaongea nini wewe? Hivi unajua hivi vitu unavyoongea ni vya ajabu sana. Na ni vitu ambavyo mtu yote akisikia lazima ashtuke na akushangae. Sanda ni kitu cha kutisha mume wangu. Wewe unaongea ah!
Sasa hapo kilichokushangaza ni nini? Zile sanda mule ndani nimekwambia ni za kwangu mimi. Na ndio maana nikasema kwamba Waafrika mna kasumba mbaya sana. Na usichokijua, kaburi tayari imeshaandaliwa. Zile sanda zitanifunika mimi, na mimi ndo nitakayezikwa kwenye hilo kaburi.
Kweli mume wangu, sio bure.
Kuna mtu atakuwa amekuloga. Maana unayoongea hivi unajisikia kweli unayoongea? Unajua unaongea vitu vya ajabu. Unaongea vitu vya kutisha sana. Mume wangu.
Okay, nisikilize kwanza. Unajua mke wangu, mimi nimekaa nimejiuliza sana. Hivi mtu akifa huwa anaenda wapi? Sijawahi kupata majibu hata siku moja. Sasa mimi nimeamua, ninahitaji kujua siri ya kifo. Ninahitaji kujua mwanadamu akifa anaenda wapi. Na nadhani unanifahamu, nikidhamiria la kwangu nimedhamiria. Sasa ni lazima nijue mwanadamu akifa anaenda wapi. Kwa hiyo sihitaji niulize maswali mengi sana. Na nimeamua, utake usitake, saa 7 lazima nizikwe.
Nini?
Utake usitake, ni lazima nizikwe. Ni lazima nijue siri ya kifo. Mimi ndo Ngoma.
Hivi mume wangu, yaani unaona kabisa uko sawa, yaani unajiona uko sawa? Labda hebu amka, uko sawa unachokiongea? Hivi unajua vitu unavyoviongea ni vitu vya ajabu, hata kama mtu anasikia, na ni vitu vya kutisha. Be serious, unaongea nini?
Nisikilize. Hata nikiongea kwa kulia, hata nikiongea kwa kupiga magoti, hata nikiongea kwa namna gani yoyote, huwezi kunielewa. Hiki kitu najua mimi na mawazo yangu na Mungu wangu.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo.
Shika, unaangalia nini?
Sasa nini?
Siri, siri, siri ya kifo.
Nisikilize. Unaniuliza nini? Mimi na tumetoka kuongea nini? Mimi na tumeongea nini hapa sasa hivi? Sasa nisikilize kwa makini. Sihitaji maswali mengi. Kazi ya sanda nini?
Ndugu yangu Ngoma, unanichosha. Kazi ya sanda ni kustiri maiti. Sasa wewe ni maiti.
Nisikilize kwa makini nikwambie. Niwe hai, niwe sipo hai, mimi ndo nimeamua. Nikiamua langu halipingwi. Sasa nachohitaji, hizo sanda ndo utanivika mimi. Na wewe ndo utakayeniosha, na wewe ndo utakayenizika. Si unanielewa?
Ngoma, unanipa majaribu ambayo nashindwa hata kuyahimili ndugu yangu. Mwanzo umeniambia nikachimbe kaburi, nimechimba kaburi. Sasa hivi unaniambia tena nikakuzike. Mbona unataka kunipa kesi ndugu yangu? Hivi tangu lini mtu akazikwa akiwa hai?
Nisikilize wewe. Nimeshazungumza, siongee tena mara mbili. Wewe ndo utakayenizika. Ifikapo muda niliokuambia, naomba nichukue unipeleke na ukanizike. Nahitaji kujua siri ya kifo. Nahitaji kujua mwanadamu anapokufa anaenda wapi. Sasa nisikilize kwa makini. Ninalolipanga ndilo litakalotimia. Nimemaliza. Hizo sanda nilizokupa utanivika na wewe ndo utakaosha mwili wangu. Nahitaji kujua siri ya kifo na nimeamua, na ndilo nitakaloliamua na ndilo nitakalolifanya. Nadhani umenielewa.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru. Mweusi mfano wa kunguru. Mungu ameweka fumbo zito, maana hakuna ajuaye kesho yake hata.
Yaani bora nimekutana naye shemeji hapa. Maana huu mguu ulikuwa unakuja kwenu huko. Mumeo amenipa hizi sanda na anadai mimi ndo nimzike. Kanichimbisha kaburi bila kuwepo na maiti. Nimemaliza kuchimba kaburi, ananiambia yeye ndo maiti. Anataka nimzike tena akiwa hai. Wewe umeona wapi mtu anazikwa akiwa hai jamani? Mbona mnataka kunipa kesi mimi nifungwe? Bado naupenda ugali jamani. Sasa hizi sanda hizi umrudishie mumeo. Mimi siwezi kushona hii sanda na kwenda kumstiri yeye.
Siwezi shemeji. Sitaweza. Unajua mimi mwenyewe sielewi. Hivi unavyoniona, Kaniagiza uzi na sindano nikuletee wewe ili ushone hizo sanda. Wewe tena unanipa sanda nimpelekee yeye. Shem, siwaelewi kabisa, yani siwaelewi. Naona kama picha picha.
Ningejua wala singeenda kuchimba lile kaburi. Mimi nikajua kuna msiba kweli. Kumbe mtu kaamua kujichimbia kaburi mwenyewe, anataka eti tumzike akiwa hai. Anataka kujua eti siri. Sasa siri ya kaburi jamani, wapi na wapi? Kwa hiyo wewe na mumeo mmepanga kabisa kuniweka mimi katika huu mtihani. Shemeji, hivi kweli jamani unionea hata huruma?
Yaani shemeji, mimi mwenyewe sielewi, yaani sielewi mambo yanayoendelea. Na kama unavyojua mimi ni mwanamke. Muda mwingine mimi niko chini ya himaya. Kwa lazima nitii kile anachoniambia.
Ukisikia ngoma basi imba ngoma. Ah, nipo. Basi sawa. Mimi naenda kushona hizi sanda. Lakini asahau kama mimi nitaenda kumzika. Siwezi kumzika mtu akiwa hai hata siku moja. Hii ni kesi.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru.
Ngoma, hii siri unayoitafuta kwenye kaburi hautaweza kuipata hata kama ukizikwa ukiwa hai.
Nisikilize. Ni lazima nifanikiwe kuipata siri ya kifo. Na ili niijue siri ya kifo lazima nizikwe. Sasa nisikilize kwa makini. Huwezi ukanibadilisha katika hili. Na hakuna mtu yote anaweza kunibadilisha katika hili. Nimeamua na ni lazima nifanye. Alafu kitu kingine, nadhani unatambua kwamba kaburi huwa halilali wazi. Sasa kama kaburi huwa halilali wazi, ni lazima nizikwe. Nahitaji kuitambua siri ya kifo. Kwa hiyo hakuna chochote utakachonibadilisha. Si unanielewa? Hakuna utakachonibadilisha.
Sitoruhusu hili litokee. Yaani wewe upate siri ya kifo.
Nisikilize kwa makini. Hutaweza kuruhusu litokee, ila mimi nitaruhusu litokee, kwa sababu mimi ndo nahitaji nijue siri ya kifo. Kwa hakuna mtu yote anaweza kunizuia katika hili.
Sawa, tutaona.
Tutaona. Alafu siku zingine angalia mziki wa kuchezea, sio huu.
Siri ya kifo, siri kifo, kifo kina siri ambayo ni nzito. Natamani kujua tukifa tunaenda wapi?
Natumaini kazi yangu umefanya vizuri.
Nachimba kaburi.
Umempatia uzi na sindano yule mchimba kaburi, si ndio?
Ndio.
Na amegoma kuzika maiti yangu.
Mume wangu, umejuaje hayo wakati ukuwepo kwenye mazungumzo yetu? Sasa hivi unaongea kila kitu kilichotokea huko. Unazidi kunishangaza.
Nisikilize nikwambie. Hakuna kitu chochote kinaweza kikafanyika mimi nisikijue. Hakuna jambo lolote linaweza likafanyika mimi nisilijue. Alafu kitu kingine, usije ukathubutu kumwambia mtu yoyote hiki kitu. Usije ukathubutu kumwambia mtu yoyote ili jambo. Mwache alukeluke. Mwache alukeluke. Najua yule maragi ya Mbeya tu, maji mara moja. Nitamkamata. Ninataka nijue siri ya kifo. Kwa hiyo inapaswa nizikwe. Unaweza kuniona kama vile nimechanganyikiwa, lakini niko timamu. Na niko timamu kabisa. Mimi kwangu nimemaliza. Unaweza ukaenda.
Nimechoshwa mume wangu. Nimechoshwa na mambo yanayoendelea hapa ndani. Yaani nimechoshwa, lakini basi we haya.
Siri, siri, siri ya kifo.
Unajua ubishi wako utakuponza, alafu ubishi wako utakusababishia kifo. Sasa nisikilize kwa makini. Endapo utagoma kwenda kwenye zika, basi nitakuzika wewe, alafu kisha nitakuwa nimeijua siri ya kifo kupitia wewe. Sasa nisikilize, wewe umegoma kwenda kunizika, ninakuapia mbele ya Mungu wangu, leo saa 7 mchana nitakwenda kukuzika kwenye hilo kaburi ulilonichimbia mwenyewe.
Unajua Ngoma, unanipa mtihani ambao unashindwa kuukabili mpaka sasa. Yaani unanipa mtihani wa form 4 nikiwa darasa la 7. Unataka nikakuzike ukiwa hai. Najuta kwa nini nilichimba lile kaburi. Laiti ningejua haya ndio nakuja kutokea mbele, nisingeenda kuchimba lile kaburi. Ila kwa kuwa umeamua mwenyewe nikuzike, basi nitaenda kukuzika. Na imani yangu kubwa, nikikuzika hautakuwa salama. Na maanisha utakufa. Na sheria ya kaburi lazima azikwe maiti. Sasa sijajua wewe utakuwa maiti au utakuwa hai.
Mimi nadhani hayo mengine hayakuhusu. La mwisho, hakikisha baada ya siku kadhaa unakuja kunifukua kwenye lile kaburi. Kisha baada ya hapo mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Na ndipo nitakuwa nimeijua siri ya kifo. Nadhani umenielewa.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Mungu ameweka
Shemeji, nimekuita hapa kuna jambo nataka tuongee. Ila ile jambo ni jambo la siri sana.
Jambo la siri? Jambo gani? Haya, hebu nielezee.
Mimi nataka nikamzike. Na mimi nimefikiria sana, nimeona bora tukamzike. Kwa sababu Waswahili wanasema mtoto akililia wembe acha umkate. Na ili mradi kufanikisha jambo letu tunataka tufanikishe, inapaswa tumzike. Ili mradi kupata kile ambacho tunataka kukipata.
Ni sawa shemeji, ila mimi nimeshtuka. Nahisi kuwa kuna kitu kinaendelea. Hivi shemeji, wewe hujakaa ukafikiria ni kwa nini kuna watu wengi sana amewaacha ila akakuchagua wewe tu ndio uende ukamchimbie hilo kaburi, na aliyakuwa kuna watu wengi ambao angeweza akawachukua na wakafanya hiyo kazi. Mimi nahisi hapa kuna jambo. Nahisi huu ni mtego shemeji, na nahisi huu mtego ameuandaa kabisa. Na kitu kingine, nahisi huu mtego amekulenga wewe. Si ajabu lile kaburi likawa ni kwa ajili yako shemeji.
Hamna kitu kama hicho. Na kuomba ondoa wasiwasi na ondoa shaka. Najua kitu gani ninachokifanya. Ila hakikisha hakuna mtu yote analijua hili swala. Yaani hili swala mimi na wewe basi.
Kuhusu wewe uliongea usijali shemeji. Hasa zaidi kuhusu hilo la kutunza siri. Mimi siwezi kumwambia mtu yoyote. Nitakaa nalo. Na basi haina jinsi, wewe fanya kama hivyo inavyotakiwa. Mstiri kama alivyotoa maelekezo yake. Basi sawa. Mimi nadhani tutaonana baada ya kuwa umemzika.
Basi sawa.
Ili tuweze kusherehekea.
Mwenyewe nafurahi sana kwa sababu mtoto amelilia wembe, wacha mkate.
Sawa.
Wewe tangulia, mimi naenda kushona sanda na kuja nazo nyumbani.
Sawa.
Sawa.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo.
Sipo
Wangu. Dunia ina siri kubwa sana, lakini haiwezi kuifikia siri ya kifo, kwa sababu siri ya kifo ni kati ya maiti na Mungu wake. Najua una siri kubwa ndani ya kifua chako, lakini kaa utambue, siku zote pembe la ng'ombe halijifichi. Na kuna msemo anasema, siku zote mtu anayeua kwa upanga, basi naye atakufa kwa upanga.
Mume wangu, unajua umeongea mafumbo mengi sana, lakini bado sijakuelewa na sielewi kwamba unamaanisha nini. Au unafikiria kuwa mimi nakuchiti?
Mimi si chochote wala siwazi chochote, ila siku zote aliwazalo mjinga ndilo mtokea. Mimi hapa nipo nasubiri masaa tu ili niende nikazikwa na mchimba kaburi. Alafu kitu kingine ambacho nakuomba, kipindi chote ambacho nitakuwa nipo huko, ninaomba uwe makini sana, ninaomba ujitunze, ninaomba ulinde penzi letu, usije ukathubutu kunisaliti hata siku moja, kwa sababu hichi ninachokifanya ni kwa ajili ya faida yetu wote. Kama nitafanikiwa kuijua siri ya kifo, basi hata wewe utakufa.
Siri ya kifo, siri kifo, kifo kina siri ambayo ni nzito. Natamani kujua tukifa tunaenda wapi? Nachimba kaburi, nazikwa ni kwa hai ili nitambue siri ya kifo. Kwa nini tukifa tunazikwa chini na vitabu vinasema tumeumbwa na udongo? Ni udongo wa design gani? Kama mimi udongo, mbona si mongonyo?
Hivi unajua katika pitapita zangu leo nilipita pale karibia na kwako na nilikuona ulikuwa unashona sanda, lakini cha ajabu mimi sina taarifa yoyote katika kijiji hiki kama kuna msiba. Unaweza kuniambia ile sanda ni ya nani?
Tabia zako bado hujaacha. Kwa hiyo umepita nyumbani kwangu kwa ajili ya kuchunguza mimi nafanya kitu gani. Macho yako yamekudanganya. Hila haikuwa sanda. Nilikuwa nashona kanzu.
Hivi unahisi mimi sina akili timamu?
Hakuna hata siku moja macho alionidanganya, na macho hayakuwahi kunidanganya katika shughuli yangu tangu nimeanza mpaka sasa hivi. Macho hajawahi kunidanganya, ndio aje nidanganye leo? Alafu kingine usichokijua, mimi sanda naijua na kitambaa cha kanzu nakijua. Tangu lini kanzu ikawa na kamba tatu? Hivi kuna kitu gani ambacho unachonificha ndugu yangu?
Nahisi bado kichwa chako kinashindwa kunielewa kitu gani namaanisha. Nilijua tabia zako umeacha za kufuatilia mambo ambayo hayakuhusu, lakini bado tabia unazo. Usitaki kuchimbua kidonda ambacho kilichopona. Kidonda kimeshapona, limebaki kovu. Acha libaki kovu. Iwe sanda, iwe kanzu, nilikuwa nashona kwa ajili yangu mimi na sio kwa ajili yako. Sasa endapo utaendelea kufuatilia hivi vitu ambavyo havikuhusu, lile kaburi nilolichimba kule nitaenda kuzika wewe. Kumbuka una familia na kutegemea, nitakufinya.
Da, ina maana amenistukia. Kwa nini hajaniambia kinachoendelea? Ila kwenye swala la kufinywa, sio jambo zuri. Naombea siache, kazi itaendelea.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Mungu ameweka fumbo zito, maana hakuna ajuaye kesho.
Wangu, muda wangu wa mimi kwenda kuzikwa umekaribia. Hakikisha taratibu zote zinafuatwa. Alafu kitu kingine, ninakuomba sasa hivi usidondoshe chozi lolote lile. Vumilia hivyo hivyo. Nina imani mchimba kaburi yuko njiani. Ninaondoka, lakini baada ya siku kadhaa nina imani tutakuwa wote katika uso wa dunia. Lakini huku nyuma natambua kuwa kuna siri kati yako wewe na mchimba kaburi. Sasa acha niende kwanza. Acha nilikamilishe hili kwanza. Ninaondoka kwa siku kadhaa. Inamaanisha naenda kulala kwa muda mchache. Kisha baada ya hapo nitarudi. Na nikirudi ni lazima nije kukamilisha kile ambacho nyinyi mmekianzisha.
Sielewi. Yaani sielewi mpaka sasa hivi. Kwanza unajua kabisa mume wangu jinsi gani ninavyokupenda. Na hii habari ambayo inaendelea hapa inazidi kabisa kuniumiza. Na ukiangalia unaongelea habari ya siri. Yaani ndio unazidi kunichanganya. Kuna siri gani tena? Au kuna nini? Unamaanisha nini kusema siri? Alafu kitu kimoja usichokijua mume wangu, unaposema kuwa nisilie, tambua kuwa ni ngumu, kwa sababu nakupenda. Na kama unavyodai imebaki masaa machache wewe uondoke machoni pangu, sio rahisi. Sio rahisi kama unavyochukulia. Hivi unaweza ukanieleza kuwa unahisi nini juu yangu mimi na mchimba kaburi?
Kwa sasa sina muda. Muda umeshanitupa mkono. Lakini narudia tena. Ninatambua siri iliyopo kati yako wewe na mchimba kaburi. Yaani kama unavyoitambua wewe ndani ya moyo wako, basi na mimi naijua hivyo hivyo. Na nilikwambia hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya au hakuna siri ambayo unaweza ukaificha mimi nisijue. Chochote unachokifanya ni lazima nitakijua. Sasa ninaondoka.
Naomba kuwa makini. Tena kuwa makini sana. Ninaenda. Nikirudi nitakuja kumalizana na nyie.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Siri, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Sipo huru, sina.
Shoga yangu, kweli dunia ina maajabu, lakini haishindi maajabu ya mumeo.
We Mwaija, una maana gani kusema hivyo?
Usitufanye sisi watoto wadogo. Mumeo amejichimbia kaburi na kutaka azikwe ili ajue siri ya kifo.
Mwaija, haya wewe umeyajuaje hayo? Maana mimi na mume wangu hapa hakuna chochote kinachoendelea. Hayo ni uvumi tu wa watu, lakini kusema kuna mtu anaweza kujichimbia kaburi lake, hilo sio kweli. Wewe unaona hichi kitu kinawezekana? Yaani mtu ajichimbie kaburi lake mwenyewe na atake kuzikwa? Ama kweli watu wana uzushi. Mwaija, hakuna kinachoendelea, na kama kingekuwepo ningekwambia we ni rafiki yangu.
Sawa, mficha malazi kifo muungua. We ficha ficha, ila siku utakuja kuumbuka. Mimi ninaondoka.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Mungu ameweka fumbo zito, maana hakuna ajuaye kesho yake hataki.
Na shemeji, kuna kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi hapa?
Mume wangu amekufa. Yaani namaanisha Ngoma hatupo naye tena. Na nimethibitisha hilo, ni kweli amekufa. Kinachotakiwa hapa ni wewe kwenda kumstiri. Unapaswa kumzika. Na hakikisha unapomzika hatakiwi kufukuliwa kabisa, kwa sababu tayari kashajua kila kitu kuhusu mimi na wewe.
Hivi shemeji, hili swala linawezekanaje? Mbona imekuwa rahisi sana kutambua siri ya kwetu sisi? Nakumbuka hii ni siri baina yangu mimi na wewe. Hakuna mtu yoyote ambaye anatambua. Na kitu kingine ninachojiuliza zaidi, amekufa kufa vipi? Ingawa alikuwa mzima kama chuma. Mbona kama jumba bovu linataka liniangukie?
Nisikilize shemeji, unapaswa kufanya kama jinsi alivyokuelekeza. Yaani unapaswa kumzika. Ila sasa unapomzika, hakikisha unamzika katika kaburi ambalo tayari limekwisha kutumika. Na maanisha ufukue kaburi ambalo limekwisha kuhifadhiwa mwili wa marehemu, na kisha nimo mzike mle. Maana ukimzika katika kaburi ulochimba wewe, anaweza akafufuka. Na kama atafufuka, kumbuka kuwa ameshajua kila kitu kuhusu mimi na wewe. Hii ni hatari kubwa sana. Hatakiwi kufufuka.
Swali limekaa vipi hapa? Na wewe umejuaje yote haya unayozungumza? Kwamba akizikwa kwenye kaburi nilochimba mimi atafufuka. Na unasema inapaswa azikwe kwenye kaburi ambalo lishatumika. Hii imekaa vipi? Mbona kama kuna mchezo ambao unaendelea ambao siufahamu? Sawa. Mimi nitaenda kumwandaa kwa ajili ya kwenda kumstiri. Lakini kuwa makini. Hapaswi mtu yeyote kutambua hii siri ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Katika hili kwanza ondoa wasiwasi. Hata mimi nilikuwa namuonea huruma sana mume wangu. Lakini nilivyojua tu kuwa ameshajua kila kitu kuhusu mimi na wewe, sina huruma tena. Na sitamani hata afufuke, natamani afe hivyo jumla. Kuhusu hili ondoa wasiwasi, hakuna mtu atakayejua siri hii.
Basi sawa, acha mimi nikafanye kazi yangu.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru.
Nimefanikiwa kumzika tena kupitia utaratibu ule ule ulionipa. Namaanisha sikumzika kwenye kaburi alotaka tumzike. Nimemzika kwenye kaburi jingine kabisa mbadala, tena mbali na lile kaburi. Na sina tumaini kama anaweza kufufuka. Ila anachojiuliza, kwa nini ameamua kufanya hivi? Na amekufa kufa vipi? Unajua, nabaki njia panda.
Kwanza mimi nikupongeze shemeji kwa hilo. Kama umeweza kumzika kwa kufuata utaratibu niliokuambia, umefanya kazi nzuri sana. Maana naamini kuwa hatuwezi kufeli. Lakini kitu kimoja ambacho kinazidi kunishangaza na kinaniumiza kichwa sana. Nakumbuka kauli yake ya mwisho, alidai kuwa anaenda kupumzika na kisha atarejea tena kwenye uso wa dunia. Na vile vile akadai kuwa anajua kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe na mimi. Na tena akaongezea neno ambalo lile ndio linanipa wasiwasi kila wakati shemeji. Yaani kila nikikaa nawaza. Na alidai kuwa akirudi tu atakuja kulimaliza lile ambalo sisi tulilianzisha.
Nisikilize. Siku zote mtu akifa na lake huwa limeisha. Sina tumaini kwamba anaweza karejea tena na kumaliza kile anachotaka kukimaliza. Na imani hapa ndio mwisho wake. Na chingine, usiwe na wasiwasi. Mimi nitalilinda lile kaburi, iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua. Na sitomfukua kama alivyotaka nimfukue, bali nahitaji ateketee mule mule kwenye lile kaburi.
Shemeji, ni vizuri kama hayo unayoyasema utaweza kuyamudu. Ila ina maana unamaanisha kuwa utakuwa unashinda makaburini na kulala makaburini ili kuhakikisha kuwa hatofufuka?
Hilo ndio jibu. Usiulize swali.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo mweusi mfano wa kunguru. Sipo.
Shehe wangu, hivi kuna taarifa ambazo nazihisi zinazoendelea katika kijiji hiki, ila nashindwa kuzielewa kabisa. Ila nimekuja kwako wewe na imani nyewe wakubwa wa kijiji, huenda ukawa unajua kitu gani kinachoendelea. Hivi siku mbili hizi ulipata taarifa yoyote ya msiba?
Msiba?
Mimi hiyo taarifa sijaipata. Wewe umeipatia wapi? Au nani kakwambia?
Sasa kama mpaka wakubwa hawajui taarifa ya msiba, hii inakuelekea huko. Ngoja. Shehe wangu, in short iko vipi? Mimi katika pita pita zangu nilipita mtaa wa mchimba makaburi. Kwa hiyo nilivyopita mtaa wa mchimba makaburi nilimkuta anaandaa sanda. Na ile sanda mimi ndio imenichanganya. Na kibaya zaidi haijanichanganya sanda tu. Mimi nimemfuatilia yule mchimba makaburi mpaka anapokwenda, lakini nimekuja kugundua ameenda na ile sanda kwa dada yako. Ndio maana nimekuja kukuuliza, je, una taarifa gani kuhusiana na swala zima la msiba? Maana sanda inajulikana matumizi yake.
Wewe umbea wako utakuponza. Kwa hiyo unakuwa mbea? Kijana mzima unakuwa mbea. Umekosa maneno ya kusema? Nakuuliza, umekosa maneno ya kusema?
Sasa ndugu yangu, mimi kosa langu liko wapi hapo? Unajua katika kijiji kila mtu anakuwa anajishughulisha na shughuli yake. Na isitoshe kwamba utakapoona kwamba ili jambo mimi silielewi elewi, lazima ufanyaje? Utafutie ufumbuzi upate kujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Ndio maana mimi nimeona jambo, nimeona silielewi elewi, jambo limekaa vice versa. Ndio maana nimekuja kukuuliza kupata uhakika, je, hiki kitu kinachoendelea hapa kijijini wewe unakijua? Na kama unakijua, shida ni nini? Ama inakuwaje mpaka
Stop. Kwa umekosa kazi, umeamua kufanya kazi ya umbea, si ndio? Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Naomba uondoke.
Lakini shehe wangu,
hakuna cha lakini. Alafu nakusihi kitu kimoja tu. Acha umbea. Fanya haraka.
Lakini shehe wangu, mimi nilitaka kujua tu.
Ujue nini? Nakwambia nenda.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, meusi mfano wa kunguru. Mungu ameweka fumbo zito, maana hakuna ajuaye kesho yake hata kifo chake. Eti tungejua lini utakufa, basi tungekuwa tunakimbiana. Oh, siri, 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 siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Ooh.
Siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru.
Mbona wangu na viatu mkononi? Kuna shida gani huko ulipotoka?
Shemeji, huko si kwema kabisa. Yaani kumechafuka.
Sio kwema kivipi? Na kumechafuka na nini?
Yaani huwezi amini shemeji. Kwa macho yangu mawili nimemuona Ngoma. Yaani tumekutana naye wangu wangu. Mimi natoka ndani, yeye anakuja nyumbani.
Ngoma? Hivi hili swala linawezekanaje? Mtu ambaye nilimzika kwa mikono yangu akarudi tena duniani. Tena isitoshe nilikaa kwenye kaburi ndani ya siku 7. Mchana, usiku, mvua, jua, kiangazi, masika. Nilivumilia ili mradi mtu asifufuke. Sasa unanichanganya unaposema huyu mtu amerudi. Yaani amerudi rudi vipi hapa? Eh? Au utakuwa na wenge wewe?
Shemeji, bora wewe ambaye ulimzika. Mimi nimeshuhudia kabisa Ngoma amekufa na nikamuona kwa macho yangu. Lakini eti nimekutana naye, na cha ajabu zaidi, wakati mimi nakimbia kukuletea hizi habari, nimekutana naye njiani. Yaani hicho ndio kimezidi kunichanganya kabisa. Ninachojiuliza hapa, Ngoma ni yule wa nyumbani au yule niliyokutana naye njiani? Yaani mpaka sasa sielewi.
Subiri nikathibitishe ili nipate majibu kamili. Ili kuthibitisha, inapaswa nifukue kaburi ili nijue mwili wa Ngoma upo au haupo. Ondoa wasiwasi, haya yatakwisha. Sina imani kama Ngoma amerudi tena duniani.
Sawa shemeji, wewe nenda kahakikishe. Ila mpaka saa hizi nina hofu na sijui tu hili swala. Yaani sielewi.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Mungu ameweka fumbo zito.
Kaka.
Mana
Nyamaza. Naelewa kila kitu, japokuwa mulinificha, lakini mimi nafahamu. Tena sasa mpaka vya uvunguni navijua.
Kaka, unamaanisha nini kusema hayo yote? Lakini alitaka mwenyewe, sikuwa na namna nyingine ya kufanya.
Naelewa, nafahamu, lakini kosa lenu nyinyi kulibadilisha kaburi. Hamkupaswa kwenda kumzikia pale. Sasa nisikilize nikwambie, cha kukifanya unatakiwa uende ukamuue tena, alafu mwende mkamzike katika kaburi mlolichimba mwanzo. Nafikiri unanielewa. Nenda kafanya hivyo, la sivyo yeye atakuja kukuua.
Sawa.
Nenda kamuwai, fanya haraka.
Siri, siri, siri ya kifo. Siri, siri, siri ya kifo. Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru.
Tafuta mwana kulipata.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Naona kazi yako ya kuchimba kaburi unaitumia vibaya.
Hivi kazi yangu nayo maneno naongea ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu unakifahamu. Ni kitu gani hicho?
Siku zote anayeua kwa upanga ufa kwa upanga.
Kumbe unaonekana mtoto mdogo, lakini maneno yako ni mazito. Kuna kitu na imani unakitambua. Ni kitu gani hicho?
Lini utakufa basi ningekuwa tunakimbiana. Laiti tungejua lini utakufa, basi tungekuwa tunakimbiana, tunakimbiana, tunakimbiana. Basi tungekuwa tuna
Ngoma sio yako, unaifungia kibwebwe. Ngoja tukutane ngomani.
Siri ya kifo, siri kifo, kifo kina siri ambayo ni nzito. Natamani kujua tukifa tunaenda wapi? Nachimba kaburi, nazikwa ni kwa hai ili nitambue siri ya kifo. Kwa nini tukifa tunazikwa chini na vitabu vinasema tumeumbwa na udongo? Ni udongo wa design gani? Kama mimi udongo, mbona si mongonyoki? Na kwa nini kifo ni siri? Kwa nini kisiwekwe wazi? Ipi hiyo siri ya kifo? Au ndio matendo yangu? Ipi hiyo siri ya kifo? Au ndio matendo ya oh.
Mwaija, hivi katika mtaa huu kuna kitu gani ambacho kinachoendelea wewe unanificha? Ama kitu ambacho kinachoendelea wewe unakijua? Unajua mimi nashindwa sana kuelewa. Katika pita pita zangu kuna siku nilipita kwa yule jamaa mchimba makaburi, nimemkuta anaandaa sanda, na nilifuatilia fuatilia kuna sehemu alienda. Hivi wewe unajua nini kuhusiana na hilo swala?
Sifahamu chochote. Nilijua kaida yako ya umbea umeiacha. Kumbe bado unapekua pekua kama kuku anavyopekua alizi, si ndio?
Ni tamu siri ya kifo.
Hivi unajua kama hapa mtaani kila mtu ana kazi yake na kila mtu ana shughuli yake ambayo anaifanya? Mimi nimeuliza, nataka kujua. Huwezi jua kwamba mimi nitakavyojua nitafaidika na nini. Ndio maana nimekuuliza wewe. Na wewe unavyoonekana kuna vitu vingi unavijua. Na kibaya zaidi kinachonishangaza, nilipita maeneo ya makaburini, kuna kaburi liko wazi. Hilo ndio linaniumiza kichwa mimi, sijaelewa kaburi lile kwa nini liko wazi na kaburi lile la nani? Ndio hicho ndio ambacho kilichonifanya mimi nikaja nikakuuliza wewe.
Mimi sifahamu chochote. Subiri utakapokutana na Ngoma ndo utafahamu nini kinachoendelea.
Ngoma?
Ndiyo, unashangaa nini?
Ngoma anahusikanaje na hili? Mbona zidi kuniweka katika mabano ambayo siyaelewi?
Tamani kujua tukifa tunaenda wapi?
Kama unataka kuniambia basi nenda zako. Nitajua mwenyewe kwa njia zangu utakazozijua.
Kweli kabisa naondoka, maana uache kufukunywa fukunywa vitu visivyokuhusu, utakuja ukaumia bure.
Kwa nini tukifa tunazikwa chini? Tabu inasema tumeumbwa na udongo, ni udongo wa design gani? Kama mimi udongo, mbona simongonyoki? Na kwa nini kifo ni siri? Kwa nini kisiwekwe wazi? Ipi hiyo siri
Najua nazidi kuchanganyikiwa kwenye hili swala. Mategemezi yangu kule makaburini ni vitu viwili tofauti. Nimefukua kaburi la mumeo, lakini cha ajabu sikukuta mwili wake. Na hapa tunajiuliza, hili swala limewezekana vipi wakati nimekaa makaburini siku 7, mchana usiku, mvua jua, kiangazi masika. Nakumbuka wewe uliniambia tubadilishe kaburi. Sasa imekuwa kwa vipi mtu amerudi? Nachoka ujue.
Nisikilize. Tayari mimi nimeshapata njia mbadala juu ya hili. Tunapaswa kusolve hili swala haraka sana, maana imeshakuwa kazi. Namaanisha shida imerudi upande wetu. Tunatakiwa kumuua Ngoma na kurudi kumzika tena, maana tusipofanya hivyo itatugharimu.
Hivi umefikiria hili swala mara mbili? Yaani tukamuue tena yule bwana Ngoma. Kumbuka mwanzo alisema ameenda kulala lakini amekufa. Na hatujajua amekufa kufa vipi mpaka sasa hivi tuna maswali kichwani mwetu. Na tukamzika amerudi. Mimi naona hapa hii vita ni ya upande wa pili. Hapa tunapambana na mizimu, sio binadamu tena. Maana kama mtu tumemzika na amerudi, sio binadamu tena. Ni swala gumu.
Shemeji, hili swala ni kweli ni gumu. Tena sio kidogo. Ni gumu sana tu. Lakini tunalazimika kufanya hivyo. Maana tusipofanya hivyo, kumbuka kuwa mimi na wewe lazima tutakufa. Na haya maelekezo ninayokuambia ni ya msingi kuyafuata, maana tulikosea masharti.
Masharti? Masharti gani haya? Wewe si ndio uliniambia tubadilishe kaburi? Tuzike kwenye kaburi la zamani, sio nililochimba mimi. Sasa unaniambia nimekosea masharti. Nakumbuka nimekaa kaburini siku 7 kulinda lile kaburi la mumeo. Leo unaniambia nimekosea masharti?
Dalili zote zinaonyesha kuwa tulikosea masharti. Na ndiyo maana jambo limerudi upande wetu. Ngoma tayari karudi na anaonekana katika taswira tofauti, tena za kutisha sana. Unadhani kama tusipofanya hivyo itakuwaje? Ni lazima tumuue na tumzike upya ili kunusuru usalama wetu. Na utambue kuwa kama tutapuuzia swala hili na kumwacha, tambua kuwa kashajua kila kitu kinachoendelea kuhusu mimi na wewe. Unadhani itakuwaje? Mimi naona ni bora tu tufanye hivyo na tufanye kwa haraka sana, maana tunapoendelea kuchelewa hali inazidi kuwa mbaya.
Mimi nimekuelewa, ila inatupaswa tuwe makini zaidi ya umakini. Yaani kama umakini wa mwanzo tuongeze mara 100. Sio, unaelewa? Nakumbuka hii ni siri, hapaswi mtu yote kuifahamu. Na sijajua sasa hivi unaelekea wapi.
Uko nyumbani hata kukaliki. Yaani hapa inabidi tu niende kwa kaka yangu.
Kwa kaka yako? Kumbuka hii ni siri, hapaswi mtu yote kuifahamu. Hata huyo kaka yako hataki kujua kitu chochote kinachoendelea. Au kuna kitu umemwambia?
Sawa.
ya kifo? Sipo huru, sina nuru, mweusi mfano wa kunguru. Sipo huru,
Mbona siyaelewi mapenzi yetu, siyaelewi. Kwenye moyo wangu umeingia kwa ndani. We dada, kwani unaitwa nani?
Unipeleke mpaka kwenu nyumbani na malengo nawe.
Bwana Shemeji, naona ujio wangu umekuwa ghafla sana. Umekuwa mapema sana. Nadhani taarifa zangu umezisikia. Lakini usijali. Hata zako ninazo. Kitu ninachohitaji kukwambia, achana kabisa na hii vita. Acha kufuatilia mambo ya watu. Vinginevyo itakufanya kitu kibaya sana.
Vizuri sana. Una mikwaa mizuri. Lakini nisikize nikwambie. Binadamu yoyote ameumbwa kutumia udongo. Pia udongo huo huo ndio utakao kuweza kuufukia.
Bwana shemeji, sasa udongo nifikia mara ngapi? Mimi mwenzako udongo nimeuonja na ninajua ladha yake. Vipi wewe? Unashindana kitu ambacho kishindaniki. Na matokeo yake utakufa. Acha nimalizane na dadako. Wewe vita haikuhusu. Nadhani umenielewa. Na nimeongea mara ya mwisho. Sihitaji kuongea tena. Achana na hii vita.
Eti niachane na hii vita wakati najua kabisa unakwenda kumdhuru mdogo wangu mimi. Unafikiri nitakubali? Nikwambie kitu. Naitwa mti mkavu haukauki, na ukikauka Mungu kapenda.
Unaitwa mti mkavu haukauki. Basi ngoja nikukaushe.
Najua ni ngumu kuamini, ila unapaswa kukubaliana na kilichotokea kwa kuwa kimeshatokea. Na siku zote huwezi kubadilisha mbalamwezi kuwa jua.
Sawa unachokiongea, lakini utambue hili jambo lina ugumu gani au lina ukubwa kiasi gani. Hili jambo ni zito zaidi ya uzito. Niliamini kila kitu kimekwisha, lakini kimekuwa tofauti kabisa. Nachojiuliza, kwa nini ameweza kufufuka ingawa tulibadilisha kila kitu? Na kwa macho yangu nimeenda kufukua kaburi, lakini cha ajabu sikukuta mwili wake.
Na hili nilikwambia tokea mwanzo, ni heri lawama kuliko fedheha.
Sasa unapaswa kulimaliza hili jambo kabla halijawa kubwa kuliko lilivyo sasa hivi.
Sawa, nimekuelewa. Mazali nilianzisha, basi nitajua nalimaliza vipi. Hakuna marefu anakosa ncha. Na siku zote wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hii mikono yangu ilichimba kaburi kwa ajili yake, basi pia itamzika tena.
Mapenzi ni upofu, mapenzi ni majani, yanaweza kuota popote kwenye raha hata vitani. Mimi nilidhani kuna faraja kwako baby, nikakupenda unipe moyo wako baby, sasa siyaelewi.
Japokuwa ulitaka nife moja kwa moja ili nisione yale yanayojiri katika dunia hii. Japo ulijaribu kubadilisha kaburi, ulipotambua kuwa nimetambua siri yako. Alafu kitu kingine, ile maiti uliyoiona, ile maiti ni ya kwako wewe. Ninamaanisha kuwa wewe ni mfu uliye hai, unatembea ukiwa umekufa.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea na najua jinsi gani nimeumiza moyo wako, lakini ilinibidi tu nifanye hivyo. Haikuwa lengo langu.
Kimya. Hebu nikwambie kitu kimoja. Siku zote huwezi kuuzima moto kwa kuwasha moto au kwa kuupuliza ili uzimike. Sasa leo nitakuonyesha machungu ya kifo alivyo.
Unasema?
Sasa leo nitakuonyesha machungu ya kifo alivyo. Nenda kajiandae. Ifikapo saa 7 nitakwenda kukuzika kwenye kaburi ambalo mchimba kaburi amelichimba kwa ajili yangu. Natumaini kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Alafu kitu kingine, ninashukuru kwa sababu umekuwa binadamu mwaminifu sana kwangu. Hivyo basi, ninakuomba maliza kazi, ikamilishe kazi tuliyoianzisha, usikosee hata kidogo. Nadhani umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Natumaini ushakipata kile ambacho ulikuwa unakitafuta ndani ya kaburi.
Ni kweli uko sahihi. Kwa sasa ni 50%, bado 50 nikamilishe kazi, na hizo 50 zipo kwa mchimba kaburi. Narudia tena, hakikisha nakamilisha kazi, usikosee hata kidogo. Kitu kingine, tambua kuwa nakuamini sana, kwa usitegemee kama utakwenda kinyume na.
Asante kwa kuniamini. Nitahakikisha naimaliza kazi yako.
Okay, sawa. Siku zote usitende mabaya ukategemea kulipwa mema. Umefanya kinyume na makubaliano yetu, umefanya tofauti na tulivyokubaliana. Umekwenda kunizika kwenye kaburi ambalo hatukukubaliana kwenda kunizika. Unajiona mjanja sana, si ndio? Nisikilize kwa makini. Ngoma yule uliokuwa unamfahamu mwanzoni ni tofauti na Ngoma huyu. Ngoma huyu wa sasa ni anatisha. Ngoma huyu wa sasa ni mbaya kuliko unavyofikiria. Sasa nitakwenda kukupa adhabu ambayo utashindwa kuibeba na hautaihimili hata kidogo.
Ngoma, naomba nisikize kwa makini na pia unielewe.
Muda wa kuishi katika dunia wako umekwisha. Kwa sasa wewe ni mfu. Nakumbuka hili ulilitaka mwenyewe, na wewe kwa kauli yako uliniambia nikakuzike, lakini ukujua kwa nini nilikubali kukuzika wewe, kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nakitaka kupitia wewe, na vizuri umefahamu kila kitu kuhusu mimi. Lakini nikwambie kitu kimoja, nitahakikisha unarudi tena kwenye udongo.
Sikiliza nikwambie wewe, unazidi kunipandisha hasira. Umenifanyia makusudi na bado unaendelea kunipanda kichwani. Umekwenda kinyume na makubaliano yetu, alafu bado unatamba kwangu. Hakuna siku ambayo utakuja kuijutia kama leo. Kumbe ni jeuri, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Nitakwenda kukugawanyisha vipande vipande na hautaonekana tena katika uso wa dunia. Yaani umeingia kwenye shamba langu, umejifanya ngedere, umekula mahindi yangu, alafu bado unanikejeli. Katika dunia hii hautakuwa na sehemu yoyote kukanyaga. Kila utakapokanyaga utaona ni moto. Kuanzia sasa ninakufuta katika uso wa dunia.
Mapenzi ni upofu, mapenzi ni majani, yanaweza kuota popote kwenye raha hata vitani. Mimi nilidhani kuna faraja kwako baby, nikakupenda unipe moyo wako baby. Sasa siyaelewi mapenzi yetu, siyaelewi, mbona siyaelewi mapenzi yetu, siyaelewi. Kwenye moyo wangu mengi.